Kwa hivyo hii ndiyo habari ambayo tunaishi nao. Kuna visa vingi humu ndani ambavyo utashangaa. Kuna Amir bin Fuhaira, sahaba maarufu anaitwa Amir bin Fuhaira, kutila shahidan, aliuliwa huyu katika vita, eh? Faltamasu jasadahu, wakatafuta mwili wake hawakuona. Angalieni kisa cha ajabu sana hicho. Falam yakdiru alaihi, hawakuweza kuupata mwili wa huyu Fuhaira, Amir bin Fuhaira. Wa kana lamma kutila rufia, alipouliwa mwili wake wote ulinyanyuliwa kwenda mbinguni. Faraahu Amir bin Tufail, sahaba mwingine Amir bin Tufail alimuona yule sahaba aliyekufa akanyanyuliwa akapelekwa mbinguni, wakad rufia kama Nabii Isa. Haya, tuje tuwaambie leo Imam Mahdi alayhi salam yuko katika ghaiba, watakubali watu hawa? Yaani sahaba wao huyu alipokufa katika vita mwili wake haukuonekana, Mwenyezi Mungu alimnyanyua akampeleka mbinguni na kiwiliwili chake kizima. Leo tutazungumza habari ya Imam Mahdi alayhi salam, atakwambia haiwezekani, marafidha mnaamini Imam Mahdi sijui hajakufa mpaka leo. Sasa huyu Amir bin Fuhaira akanyanyuliwa mzima mpaka mbinguni huko, hakuzikwa ardhini. Haya ndio maneno ambayo yanasema. Kuna maneno ya ajabu ndani, ya ajabu sana. Haya, tuende kwa sahaba mwingine ambaye alitiwa katika tanuri la moto. Huyo hapa alitiwa katika tanuri la moto kama Nabii Ibrahim, sahaba huyo. Samahani, hakuwa hata sahaba na hakuwa hata sahaba huyu, alikuwa ni tabiina, alikuwa akiitwa na Abu Muslim al-Khawlani. Abu Muslim al-Khawlani alikuwa ni tabi'i, ni mtu ambaye hakumuona Mtume, lakini ni tabi'i. Alifanya muujiza kama muujiza wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Alikutana na Al-Aswad al-Ansi ambaye alidai utume baada Rasulillah, mudda'i nubuwa. Huyu Abu al-Aswad al-Ansi alimwambia Abu Muslim al-Khawlani, atu'min bi anni Rasulullah? Do you believe that I am the messenger of Allah? Huyu akamwambia la, sikubali kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akaamrishwa tanuri, moto, chimbwe shimo, katiwa kuni, akawashwa moto, akatumbukizwa ndani ya moto ule. Unadhani aliungua? Abu Muslim al-Khawlani hakuungua. Na ilikuwa katika zama za nani? Zama za Umar. Alipokwenda Madina, Umar mwenyewe alimkimbilia mtu huyu kwenda kumkumbatia, kusema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu alionionyesha muujiza wa Nabii Ibrahim katika uhai wangu. Umar anashuhudia kisa cha nani? Abu Muslim al-Khawlani